Endelee. Kagoma vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Fresh.
Ukiwa katika kikosi cha Simba, unajisikiaje ule utofauti na kule ulikotoka?
Najisikia vizuri. Yeah, najisikia vizuri. Yeah.
Utofauti uko wapi ukiwa timu kubwa Simba Sports Club na kule kwenye timu ambazo labda ulikuwa unachezea ambapo tunaziita kama timu za daraja la kati?
Utofauti ni mkubwa na utofauti upo kwenye vitu vingi sana. Yeah, nafikiri kwenye maisha, kwenye lifestyle, lakini pia hata ukija kwenye si uwanja wa mazoezi na nini. Yeah, kuna vitu vingi sana viko tofauti.
Ukiwa labda mazoezini, mchezaji gani ambaye yupo ndani ya Simba kwenye namba yenu mnaocheza unasema wanakuanzisha sana, unaongeza juhudi ili kupambania nao?
Wote tu. Yeah, wote tu ambao mnacheza position moja. Wote wanafanya vizuri. Kwa nafikiri ni jambo tu la mwalimu kuchagua bana, mimi leo nianze na nani, nianze na nani. Hivyo, lakini wote wanapush. Kila mtu anapush apate nafasi ya kucheza. Yeah.
Watu wakimtizama Kagoma katika video mara nyingi Watanzania wengi wanamfahamu kama mzee wa kazi chafu anapokuwa pale dimbani. Kagoma ni mtu aina gani akiwa nje ya uwanja?
Mimi ni mpole sana afu ni mcheshi.
Kama unavyoonekana. Yes, okay. Ndoto zako labda kabla ya hapo ilikuwa ni kucheza Simba Sports Club ama kuna timu nyingine ni ya nje ama ni ya ndani ulikuwa unahitaji kuichezea zaidi?
Nafikiri nilitamani nicheze katika timu kubwa yoyote barani Afrika. Yeah. Nafikiri ilikuwa ni ndoto yangu kubwa. Na kama sio Afrika hata nje ya Afrika. Yeah.
Kwa kile ambacho kinasema wachezaji wengi ambao wanatokea hizi timu za daraja la kati kipindi hicho ambako wewe ulikuwa unacheza, ndoto zao kubwa ni swala la Simba na Yanga. Kwako wewe ulikuwa unaziwaza hizi timu mbili?
Hapana, lakini muda mwingi mimi nilikuwa na, unajua siwezi kuwepo labda mimi hapa saizi niko Simba nikashindwa kufanya kazi kwa ajili ya kuisaidia Simba ipate matokeo, labda nikawaza labda mfano labda Mamelodi au wapi. Hapana. Muda mwingi ninapokuwepo ndo focus yangu inapokuwepo hapo.
Umepita kwa walimu wengi. Fadlu Davids unavyomtizama ni mwalimu aina gani kwako?
Nafikiri ni zaidi ya mwalimu. Yeah, kwa sababu ni kama mzazi. Yeah. So unajua mzazi akikosea, ukikosea atakukosoa, utabakia kuwa mwanae. Yeah.
Mechi gani ambayo unaikumbuka Fadlu Davids alikufokea sana, labda kuna mistake uliifanya ukasema ah, kweli hapa mwalimu nimemuudhi leo?
Nafikiri ilikuwa ni mechi ya Kagera nadhani.
Kagera.
Yeah.
Ulifanya tukio gani?
Niliingia, nilitokea sub nafikiri. Sasa alikuwa tu, yani kama alikuwa ananikumbusha tu ni push. Yeah.
Aliona kama kuna namna labda kijana wangu.
Yeah.
Na mara nyingi tunaonaga zile reactions za kocha Fadlu akiwa anafoka. Labda nyie kama wachezaji mnazichukua katika aina gani? Hakutoi mchezoni ama mnaona ah, just no.
Hamna, kawaida tu. Anakuwa anakukumbusha. Unajua sometimes game ikiwa inaendelea mtu hawezi kukumbusha akakuita eti labda fulani fanya hivi fanya, lazima akuite kwa sauti ambayo ni ya juu ili upate kumsikia. Yeah.
Experience yako ya mechi za kimataifa nadhani ndio unaanza kuipata vizuri kabisa ukiwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza hongera katika hilo, lakini kingine umejipanga vipi kuhakikisha mnakata ile kauli ya mitaani Simba inaishia robo finali, nyie mkiwa kama generation mpya?
Nafikiri kila mtu anatamani kutengeneza historia ambayo ni tofauti labda na ile ambayo watu wengi wanaweza wakawa wameizoea. Ya, nafikiri ikitokea tumefanikiwa kufuzu itakuwa ni historia nzuri kwetu, hata wakati haupo Simba mtu atakuja kukaa, bana, mwaka fulani timu ilienda labda hatua nusu finali, kulikuwa na fulani fulani. Nafikiri hicho ni kitu kizuri ambacho sio wenyewe tunatamani kitokee. Yeah.
Mshauri wako mkubwa ni nani hasa kwenye masuala ya kifootball?
Yaani uwanja au labda kwenye timu.
Yani uwanja unapokuwa labda kuna timu zinakutaka, inapotokea kuna kitu kimetokea labda Kagoma anajua, mshauri wako nani ambaye anakutuliza kwamba Kagoma cool ni hivi na hivi?
Yupo mzee wangu mmoja. Yeah, ndo mara nyingi huwa naongea naye sana kuhusiana na situation yote ambayo inakuwa inatokea labda kwenye maisha yangu ya mpira.
Mzee wako.
Yeah.
Tukio gani ambalo labda ulishawahi kukutana nalo kwenye lifestyle yako ya mpira unaona ili tukio hili mbona sio la kimpira hili?
Tukio asikumbuki. Nahitaji mpaka nipate muda wa kukaa kufikiria ni kitu
Ufikirie, lakini haraka haraka upate kitu.
kwa haraka haraka hapana.
Mechi tafu ambayo ulikutana nayo ukasema leo Kagoma nimekutana nacho.
Ya Tripoli.
Ile ya mechi ya kimataifa. Ni mechi ambayo jasho lilitoka kweli kweli.
Mechi ilikuwa ngumu.
Shukrani sana.
Poa poa.
Sawa Yusuph, tuna